Siasa za mwaka 2027 zinapoendelea kujengewa msingi wake, Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amejitokeza wazi na kumkemea kinara wa ODM Raila Odinga kwa madai ya kumdhalilisha Kalonzo Musyoka katika chaguzi kadha na hasa wa mwaka 2022 baada ya mwaliko wa kumpiga msasa katika uwaniaji wa kiti cha naibu mgombeaji upande wa upinzani.
He has been with you all his life. He has been your deputy. You know his credentials. You know he was a minister. He was an MP. There is nothing about him you don't know. He was a vice president, unamuita interview na watu wengine hapo. Now, and you already know the outcome. Alikuwa tu anapelekwa interview lakini walijua ameamua ni nani. They just wanted to humiliate and embarrass this community. Lakini nyinyi pia ni watu wa ajabu. Even after all that humiliation, mukapiga laini kwa debe, mukampigia.
Hata baada ya juhudi za upinzani ukiongozwa na Kalonzo Musyoka kuhakikisha mapatano na upande wa Kenya Kwanza ukiongozwa na Kimani Ichung'wah, Gachagua amesema kunao baadhi ya viongozi wa upinzani walio na njama ya kuipinga ripoti iliyotolewa na Kamati ya Kitaifa ya Mazungumzo na Uwiano, jambo hili likizua utata miongoni mwa viongozi.
Juzi amempatia kazi aende aongee na Kimani Ichung'wah. Wameongea, wameandika report. Sasa hiyo report tena wanaipiga kuaibisha hii mtoto wenu tu, kwa sababu si hao waliongoza, ni yeye. Wameketi pale, wameangalia mambo ya Kenya, wametengeneza ripoti nzuri. Sasa kwa sababu hawataki nyinyi mjue, wanapanga wengine wamkemee. Hawa wanajifanya wanaunga mkono, lakini wanapanga wengine wafanye nini? For how long do you humiliate a leader and the community that he leads? For how long?
Aidha, viongozi wa Ukambani wameraiwa kuwaletea wananchi wao maendeleo kila wakati, kwani sio vyema wananchi kujitokeza kwa wingi kuwapigia kura na viongozi kuwatoroka wakati wanapohitaji usaidizi, sio tu wa maendeleo bali katika hafla mbalimbali.
Also wakuje hapa pia wafanye maendeleo kidogo. Wakisikia iko harambee kama hii watumane hata kama ni 100,000, si ndio? Yeah, wakisikia iko shule, nilikuja pale that school Charles Lwanga, hakuna mtu ya Wiper alikuja hata moja. They don't come. Hii ni shule ya Ukambani. Sisi tumetoka Mlima Kenya tumekuja kujenga hii shule. Imeachiliwa miaka 40. None of them turned up. None. Na hiyo ni maendeleo, si siasa. Wangekuja tu, hata kama wataki kuona mimi, watumane. At least shule iendelee. Lakini mimi na president will do what we can. Sisi tutaendelea kuja kujenga shule, tutaendelea kuja kujenga makanisa, tutaendelea kupatia watoto wenu kazi. We'll continue showing you love. We'll continue supporting the people of Ukambani because you are good people, you are part of Kenya. Na tutaendelea kuunga nyinyi mkono.
Wewe hujai niambia nisikwambie tena. Wacha nikwambie hiyo, uende umkumbushe, na kwa sababu hajawahi kukwambia usimwambie, mimi ndio nimeambiwa nisiseme, na mimi ukimkumbusha atakumbuka. Barabara inaitwa Chuluni Zombe Mwitika, 44 kilometers.
Gachagua amezungumza haya alipohudhuria hafla ya kanisa katika eneo la AIC Zombe, kaunti ya Kitui.